Harambee! Wacha tumkaribishe kazi wetu Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Asanteni. Hebu weka mabango chini hapa kwa Kalonzo live. Si ni kweli? Hata mama ananipipa busu ya hewa. Hebu weka mabango ndio waone Kalonzo sawa sawa. Watu wa Bahati hoye. Muriega ndoito. Muriega ndoito. No mwiumirerie. Onakathira kara. Kumbe najua Kikuyu. Mimi nitawafunza Kikamba. Mwasi ando maito. Wangapi wanaelewa Kikamba? Mwasi ando maito. No mwiumelie. No mwiumelelie. Onakathira kara. Basi tumefika leo asubuhi tukiandamana na viongozi wenzangu hapa na tunamwenzi ndugu Riggy G. Huyu ameonyesha wazi Kenya na Afrika na dunia nzima kwamba Riggy G haogopi chochote na anajali maslahi ya watu yake. Mutasimama na huyo kiongozi? Mutasimama na huyo kiongozi? Ati chama yake inaitwaje? Chama inaitwaje? Inaitwaje? Sasa ikiwa ni kusikiliza ground, atauliza hapa Bahati. Kwa niaba ya Riggy G, mimi mtu ya Wiper, nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu kama vile kina Dedan Kimathi walikomboa? Sasa wakati wa ukombozi ni sasa. Lakini hebu hapa vuvuzela nyamazeni, tuelewane vizuri. Vuvuzela nyamazeni, tumewasikia, tumewasikia, lakini kuna mambo muhimu. Jambo la kwanza, nchi iko mahali pabaya. Nchi imetekwa nyara na wahuni, na hao wahuni wako na mabaraka zao, wale ambao wanasimamia kuharibu nchi nzima kuanzia magavana mpaka huko juu. Kwa hivyo sisi tumejitokeza. Nyinyi kumbukeni, ilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka hiyo? Lakini ilikuwa makamu wa Kibaki baada ya furugu kutokea Kenya hii, na waanzilishi wa hiyo furugu wamerudi tena kutishatisha. Basi hapa mimi na Riggy G nataka mupige picha vile Kalonzo alikuwa na Kibaki. Nikasema sitakubali jamii makazi wetu wauawe ati alafu tuje tushikane huko mbele. Tutashikana mapema mapema mapema, ndio tuhakikisha kuna mtu atafanya maajabu kama hayo. Wangapi wanatuunga mkono? Serikali, nataka nikamilishe niwaonyeshe viongozi leo ni mapema. Nakubaliana, wangapi wanakubaliana na mapendekezo ya Riggy G yote kutoka Bahati mpaka Nakuru? Ikiwa nyinyi, kwa sababu ni mapema, tunataka tuone Bahati kama mnaongea vile tumeona Kisii na kwingineko. Nyinyi ni watu wa kusema huyu mtu aende term moja. Wangapi wanasema one term, one term, one term?